Mama!
Na usijali, nadhani mkutano wa Jumapili kila kitu kiko sawa. Ya, namshukuru Mungu na yule mwimbaji tayari ambaye tumemwalika ameshakubali, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ni swala la nyie sasa kukaa tayari. Yes, na nashukuru sana. Sasa samahani kidogo. Kichupa. Samahani, naombeni kidogo. Mbona mnaonekana mmenyong'onyea sana? Hivi ni mara ngapi nimekuwa nikizunguka kwenye vijiji vyenu? Ni mara ngapi nimekuwa nikizunguka sana kuwatangazia juu ya neno la Mungu? Labda niulize kitu kimoja. Hivi mnadhani haya masuala yanayoendelea hapa kijijini, hata kama inatisha kiasi gani, mnadhani mtashinda kwa nguvu zenu? Kitu kimoja tu msichokijua ni kwamba kama Daudi asingeitanguliza imani yake, asingemshinda Goliati. Hii inatupa picha ya kwamba nguvu hazina thamani sana kama huna imani. Sasa hiyo nguvu mnaitoa wapi kama hamjui jinsi ya kumwomba Mungu? Frank, hata kama wewe ni Muislamu, lakini mimi naamini binadamu wote tunamwamini Mungu. Mkiendelea kumwamini Mungu, mtakuwa mmenipa nafasi hata mimi kwenda kuambia jinsi gani ya kulishinda hili swala kwa kumwamini Mungu. Lakini ukiwa ukinihitaji, njoo pale kanisani, endelea na huduma.
Sawa, nimekuelewa. Kama itawezekana nitafanya hivyo.
Itapendeza sana na mimi nitafurahi sana kuona kama wote tukiungana na kushinda hiki kitu kinachoendelea kwenye kijiji chetu. Mimi naomba niwatakie siku njema.
Mtumishi, kwanza Mungu akubariki kwa hili, na tunaomba maombi yenu kanisani, mtukumbuke kwenye kijiji.
Naam. Nadhani hiyo ndio kazi yetu sasa, kuwaombea watu wote wenye shida. Mimi nadhani ondoa hofu, weka imani ndani ya moyo wako, kila kitu kitakuwa sawa. Niwatakie siku njema.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina. Frank, endelea na amani.
Asante.
Amina.
Nakusikiliza.
Wewe si uliniambia nikuletee hela, ndio utanikubalia. Kwa hiyo nimeleta hela hii hapa. Shika.
Kwani hiyo shilingi ngapi?
Eh?
Hiyo shilingi ngapi?
Hii ni 10,000.
Kwa hiyo kwenye 300,000 ndio umeona ulete 10,000.
Imebaki 290,000.
Sasa hii mimi nafanyia nini?
Mbona hiyo ni hela kubwa? Alafu vile vile mimi mwenyewe mtoto wa mwenyekiti, hiyo hela imebaki usiwaze.
Kwa kama ni mtoto wa mwenyekiti ndio niletee 10,000. Haya, kwenye 300,000 mimi unanipa 10,000. Si unanipa majaribu haya, malengo yatatimia. Sinaenda kuitumia tu hii sasa hivi.
Hata kama nimekwambia nitakupa tena nyingine.
Sawa, utanipa, lakini basi hata ungeleta hata 50.
Nikaona jinsi nifanye. Yaani unaletea hii hapa ya vocha hii inaenda kuisha leo leo. Haya kwenye 300,000 hiyo.
Usiwaze wewe, nitakuletea hata siku nyingine.
Sasa nisikilize. Maswala kuna niitaita hujatimiza hela. Nilikwambia mimi na wewe tukikutana umetimiza hiyo hela. Sasa kama masharti yanakushinda ndugu yangu, tusitafutane. Haijalishi wewe ni mtoto wa mwenyekiti kwenye hichi kijiji, haunitishi chochote. Ukiendelea utanitambua mimi ni nani.
Unanitisha mimi mtoto wa mwenyekiti? Na nitakufuata tu. Acha kwanza niongee na wewe ili nikupe hapa hela nyingine.
Kama nilivyokueleza, binti mwenyewe ni huyo hapa. Na hakikisha huyu binti kila alichokiona kisivume, yaani fanya juu chini. Sasa sijui wewe utafanyaje, ila hakikisha hizo taarifa zivume. Tunaelewana?
Sawa, nimekuelewa. Hilo niachie mimi, liko ndani ya uwezo wangu. Ni binti mdogo sana, hawezi kunisumbua akili, na kama unavyonijua sinaga kazi mbovu.
Sawa, ila tuachane na yote kwanza. Kuna sehemu mimi nilikuwa naelekea. Kwa kama vipi, kama kuna shida wewe nipigie tu simu.
Haina shida.
Sawa.
Poa.
Hivi kaka, utaishi ya maisha mpaka lini? Ona wanaume wenzako hapa kijijini walishaoa, lakini wewe hadi sasa hivi bado hujaoa. Asubuhi pombe, mchana pombe, jioni pombe, usiku pombe. Hivi kaka, kweli utaishi ya maisha mpaka lini?
Mdogo wangu, kuna wakati nashinda sijui niongee neno gani ili niweze, lakini kuna muda inabidi kabla hujaongea neno ujifikirie. Kwani ukiniangalia hapa nimelewa?
Ni leo tu.
Sawa, unachokizungumza, lakini kiuhalisia, mdogo wangu, kuna mambo tu hayajakaa sawa. Itafika muda utajivunia kuwa na kaka kama mimi. Alafu pia nataka nipotee. Mimi nakunywa kwa sababu ndio starehe yangu. Imagine ningekuwa na starehe ya wizi, ungekuwa na mimi?
Ndio kaka, ndio naamini na maneno yako, lakini kaka, kijana bado mdogo, afu unalewa kweli hivyo?
Sawa mdogo wangu, kwa sehemu na kuelewa nini unamaanisha. Ninajua unaumia kiasi gani kuniona kaka yako nimelewa, najua, lakini nikwambie kitu, nitajitahidi kwa sababu unajua kukwambia moja kwa moja nitaacha pombe ni uongo. Nitajitahidi, nitakuwa nakunywa tu kidogo, ile hamu tu ya kunywa, nitakunywa, nitamaliza sawa.
Na ninakuthibitishia. Sababu hata hivi tunavyoongea sasa hivi, mimi nikikuficha hivi kanaweza kuwa kama unavyosema nitaishi maisha yangu sana, lakini ndio starehe yangu mdogo wangu. Kwa tusiwe tunaingiliana kwenye starehe, si unajua? Mimi najua mdogo wangu unielewa sana siku hizi. Wewe cha kufanya kwa sababu ndani sikuna msosi kwani.
Ndio kaka.
Kama home kuna msosi, wewe unawaza nini? Kwani wewe lazima uwe na wifi na wewe unaenda masiara. Sikiliza. Mimi hapa natoka na kuhakikishia nitarudi na nitarudi nikiwa salama kabisa na sitaki mambo mengi mengi kuhusu kidogo tu. Tena ukizingatia leo naenda kunywa ya ofa na mwanaume amebaridi ofa tu ya kali. Chupa moja tu. Kwa wala sitolewa sawa mdogo wangu. Alafu nakuhakikishia kadri ninavyozidi kupunguza ndivyo ninavyozidi kuacha. Usiwaze sawa mdogo wangu. Sawa mdogo wangu. Mbona kama unielewi ninachokiongea? Unaelewa vizuri? Niache. Sawa.
Sawa kaka.
Ila leo kuna mpira. Inabidi sikudanganye, umeelewa? Sawa. Unajua mwili nimeshauandaa kabisa, yani leo lazima sawa. Kwa usiwaze mdogo wangu, sawa.
Sawa kaka.
Bila samahani.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kama hutojali.
Nakusikiliza.
Hivi unaweza kuwa na simu?
Amna, sina simu.
Naweza nikakupatia mawasiliano yangu. Ukifika nyumbani jitahidi unitafute.
Sawa.
Jitahidi sana maana ni muhimu.
Hapo.
Haya, uwe na siku njema.
Ah.
Halo bosi.
Halo. Yes, Mr. Amani. Tell me.
Kwa hatua nilofikia mpaka sasa, inaonekana mwenyekiti wa hichi kijiji huwa hafuatilii taarifa yoyote kuhusu wananchi wake.
Aha.
Ndio maana kila anapopita kuulizia wananchi, nimeulizia watu tofauti tofauti, lakini taarifa anazopata inadhihirisha dhahiri kuwa mwenyekiti haelewi chochote kuhusu wananchi.
Tukiachana na hayo, kuna jambo lingine ambalo unaliona ni la kitofauti ndani ya kijiji hicho, kwa sababu kuna vitu ambavyo navisikia sikia ambavyo sio vizuri.
Ndio. Pia kuna tetesi ambazo nasikia katika hichi kijiji vijana wanapotea sana, wamekuwa wakipotea sana vijana katika hichi kijiji, na pia bado nao nalifuatilia, ila hivi punde nitakupa mrejesho wote.
Okay, sawa, uwe na kazi njema, lakini pia kuwa mwangalifu.
Sawa bosi, asante.
Usiku analia kimya, macho yamejaa hofu, mitaa isiyo na taa, miguu imefungwa roho.
Simu hazipatikani, majina yamefutika. Walikuwa na ndoto kuu, sasa ndoto zimetekwa.